Mtu kama, niongee tu kweli, mtu kama Baba Levo hataki kusikia mtu yoyote anakuwa na ukaribu na Diamond. Anajisikia vibaya.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Jipya ulokimbilia ni kufungua media, na media yenyewe iko pass kwa pass, kuna mtu katikati. Mpaka tuzungumze hivi.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz akisikia kwamba Rayvanny na Harmonize wana mpango wa kuachia ngoma, basi Diamond anakuwa na hofu ya kufanya chochote kwenye muziki wake.
Yaani katika msanii ambaye amfikirii msanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz Simba. Amfikirii msanii wa Tanzania kabisa. Kaishavuka huko. Yaani kahama muda mrefu. Afu nilikwambia siku zile, nikwambia Diamond sio level za hapa, ni basi tu. Sisi wabongo tunapenda kuchukulia watu poa. Ndio sababu. Diamond alipo mimi nipo. Rudia, Diamond akiwa
location.
H Baba Asante, shika hiyo.
yupo.
Shika kwa msingi. Diamond ni mtu wa watu. Ndicho watu kinachowaumiza. Diamond ni mtu wa watu. Na ukiwa mtu wa mtu, yani mfano upo hivi, unaweza kuwa unampenda msanii kutoka moyoni tu. Kama unavyoona Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma anampenda sana Diamond. Kufa anampenda sana. Yani ni shabiki mkubwa sana wa Diamond. Fuatilia, kuna video ni post niko mimi na Ustaz Juma mwana wa Musoma anacheza Komasava. Yuko busy. Nikamwambia kisirisiri, akanambia zima kamera, tukazima kamera. Diamond kiboko. Ila mimi kwa sasa hivi namkubali Nyadundo. Nikamwambia ni sawa, kwani Diamond alikosea nini? Ana sababu. Akamwambia hamna tu. Mimi hamna. Nikamwambia basi ngoja, kuna siku nikiwa Diamond nitakupigia simu uongee naye. Akaniambia hey, ukiwa naye basi nipigie. Nikamwambia basi wewe bado ni shabiki mkubwa. Kwa mapenzi yake ni kwa Harmonize. Lakini anamkubali sana Diamond Platnumz. Ndio maana anamzungumzia kila siku Diamond maskini Mungu. Ustaz Juma, mimi nimefurahi tu kitu kimoja. Narudia kukwambia Ustaz Juma watu walitaka kumletea kama dharau. Ni kama wanavyoleta dharau kwa watu wengine. Ndio maana nikasema big up kwa Ustaz Juma kwa sababu kawaonyesha watu sio ukimwona mtu anamzungumzia mtu ukahisi ana njaa. Mimi aliniita Ustaz Juma, Chibaba njoo, ikaenda. Vipi bwana? Atuzungumzia habari za kwa sababu yuko na Harmonize. No. Mimi kwanza Ustaz Juma mimi ndo nimemuita Konde Gang. Mimi ndo nilimuita. Na mimi ndo nilimpa mwaliko Ustaz Juma aje Konde Gang. Mimi kipindi niko pale mimi ndo nilimuita. Kuna aliyemuita hata mmoja. Na mimi ndo nimpelekea tiketi za yeye kuja kwenye show ya Harmonize. Watu wengi waliingia Konde Gang kwa sababu ya Chibaba. Mbona mimi sizungumzi kitu? Nimekaa kimya. Sina tatizo na mtu yote, tatizo langu lishaisha. Lakini nataka nikukumbushe tu jinsi watu tunavyoishi. Leo Ustaz Juma yule pale. Watu wanamwamkia sasa hivi, shikamoo, na kata kuona mdharau. Lakini mimi nimshukuru. Nilifika pale akaniona, sababu Ustaz Juma na mimi tunatoka sehemu hii moja. Bichi baba, ndugu yangu za siku nyingi, nikamwambia poa. Nilikuwa nakutafuta sana, nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta.
Na ni mtu wa Mwanza
eh? Ustaz Juma wa kwetu bwana. Kwa shida iko wapi? Akanambia hichi nimekuona leo nimefurahi sana, furaha yangu imeisha. Akanipa milioni 5. Mimi siongeagi uongo. Kamuulize. Alinitumia milioni 1 kwenye simu. Alafu akaja akanipa milioni 4 nje kwenye gari, akaniambia bana shika hii. Mimi kaanza kununua tofali. Niendelea na maisha mengine.
Ule mjengo wa Salasala.
Mimi sina mjengo Salasala. Mimi sina nyumba. Mimi niko zangu tu huko Mwanza nahangaika na tuvibanda, sina nyumba, mimi na tuvibanda twangu. Najenga tu kachumba kamoja, ako tumika na nitosha. Mimi sina nyumba.
Natamani kufahamu kitendo cha Chris Brown kucheza Komasava. Unadhani Diamond picha gani ambayo imekuja akilini mwake?
Diamond kakuwa sio yule tena. Hata ukikaa sasa hivi na Diamond, simu zinazoita ni nyingi sana. Utaona tofauti na zamani, si utaona Harmonize, sijui utamuona Si jina, kwa sababu Harmonize hazipiti wiki hajampigia Diamond. Hiyo sahau kwenye maisha yako.
Eh?
Haipiti wiki hajampigia Harmonize.
Bwana wewe.
Harmonize haipiti wiki hajampigia Diamond Platnumz. Haiwezi kupita.
Bigi.
Lazima ampigie. Wanazungumza mambo yao fresh. Wasanii kibao wanampigia sana Diamond. Lakini sasa hivi toka majuzi nimekaa na Diamond, nimegundua vitu vingi sana kabla hajasafiri kwenda Italy. Bana, simu zinazoita Jay-Z, Rihanna, Rick Ross, Magiant ndio wanampigia sasa hivi, simu zake ziko busy sana. Huyo bana boy akipiga sasa hivi sidhani hata kama anapokelewa simu. Yani kwa busy wa Diamond sasa hivi. Diamond iko busy, ni simu za wakubwa tu. Wanaambia sasa Komasava ni worldwide, kila mtu anaomba remix. Sasa hebu jiulize hapo, naliniacha wewe sasa juzi wakati naongea naye, ambia hebu angalia chat. Lil Wayne anataka tufanye remix ya Komasava, tunaifanyaje?
Ongeza sauti kidogo watu wasikie.
Lil Wayne anataka kufanya remix ya Komasava, tunafanyaje?
Lil Wayne mwenyewe.
Hapo anazungumza na mshikaji wake huyo Matutu Nyabange. Matutu akamwambia hiyo haina shida, sababu Matutu anaishi US, alafu yule ni bilionea, hana shida. Akamwambia ni wewe utakapokwama niambie, sababu Diamond ana mzigo mkubwa na ule mwamba ana mzigo mkubwa, lakini akamwambia utakapokwama niambie.
Huyo Matutu.
Akamwambia utakapokwama wewe niambie.
Jamani, mmesikia huko? Lil Wayne mwenyewe. Mwamba kamcheki Simba la Masimba.
Simba ataposti tu. Utakuja kuona.
Ataposti?
Ataposti tu. Kwa sababu Ile ku Derulo si mwanae kitambo.
alianza na James Derulo.
Derulo ashamcheki sana mwamba. Diamond akamwambia bana, mwanangu huyu hapo. Rayvanny. Rayvanny akaenda kula bata kule kwa Derulo kule. Sasa issue ni kwamba ni issue sasa hivi, sasa sio kule tena. Yuko kule.
Kwa Lil Wayne kule.
Sasa ndio mimi nikiongea wengine wanasema ah, H anaongea. Mimi kanionyesha, sababu tulikuwa kwenye kikao chetu, kanionyesha wanaotaka remix.
Kwa hiyo kuna listi.
Sogea kunongoneze. Snoop Dogg Dogg unamjua?
Snoop Dogg namjua.
Anataka remix.
Snoop Dogg. Bwana.
Sasa sijui atapitaje mle kwenye Komasava, sijui atapitaje. Mimi ndo sinaga, unaona mimi? Mimi na bounce hapa.
Hapana.
Na mtu wa kumzungumzia Chibaba.
Huna chawa.
Wewe niguse, ukishanigusa sasa ndo utawajua Wasukuma wakoje. Yaani wewe cheza kote, wewe mguse Chibaba ndo utajua shughuli yake. Hivi hivi unavyoniona hivi hivi jinsi nilivyo hivi hivi. Hii ndio roho ya Wasukuma sasa. Hii ndio roho yao.
Yaani kwamba watu simple kabisa.
Yaani kwa Wasukuma huambii kitu. Hii ndio roho yao. Hii ndio roho yao, roho ya Wasukuma wote, wanakandaziwa wote. Kwa hiyo bage kaonene na lenso kuma gete gete. Hii ndio roho yao sasa hivi. Yaani ukitaka moto wewe gusa hapa ndio utaona shughuli. Utaona Wasukuma wanavyoandamana huko. H Baba, lini umesikia mnapigana na mtu? Lini umesikia mnamtukana mtu?